Mkali wenu VVIP birthday party industry nzima ameikutanisha hapa, ni siku yake ya kuzaliwa, na sisi wanahabari tukasema tuzungumze naye bwana, habari zake, lakini pia kwa nini amekutanisha wasanii wote katika siku yake special kabisa ya kuzaliwa akiwa na wenzake pia hapa tuzungumza nao. Inakuwaje mkali wenu?
Kama bwana Mamen.
Uko vizuri?
Niko fresh sana.
Nasema kwa mara ya kwanza mkali wenu leo umepoa maana
Mimi mbona kupoa kawaida. Ila kwa maana mimi mpaka nimejishangaa. Kumbe mimi nikiwa serious naweza nikapendeza.
acha bwana. Si ndio?
Kwa yeah, kabisa.
Hongera pia kwa kuzaliwa.
Asante sana, asante sana.
Sawa. Kwa nini umeamua kufanya sherehe pia leo na kukusanyisha baadhi ya washikaji zako pia ndugu zako wa karibu kuwaleta hapa Mikasa?
Mi sipenda sana kufanya parties, lakini na marafiki na majamaa na wengi, lakini pia kuna siku niko kwa babangu Jodevi. Jodevi juzi kafikisha miaka 43, sijui 39. Jodevi alisema akafanya birthday. Jodevi na umri wake wote, lakini akafanya birthday. Nikamuuliza kwa nini unafanya birthday? Akasema birthday ni kusherehekea siku ambayo umezaliwa kwa mwaka mara moja tu. Sio ukipata nafasi ya kufurahi furahi, kwa sababu happiness moments zinakuja mara chache sana kuliko sadness moments. Yaani mara nyingi sana hata sisi vijana kimaskini sadness moment ni 70%, alafu happiness moment ni asilimia chache sana. So ndugu yangu bwana DJ Classic ni mdogo wangu akasema, mkali, we can do something. Najua sio vitu vyako vya kufanya nini, lakini tufanye kitu. Nikasema kweli inawezekana, mbona inawezekana. Akaniambia unajua VVIP sana, unajua wewe ni mtu muhimu sana. Nikasema basi poa, kwa sababu mimi mtu muhimu, na mimi na watu wangu muhimu. Sio kila mtu nafahamiana ni muhimu katika maisha yangu, lakini kila mtu muhimu katika maisha yangu ni muhimu. Nikasema ngoja niwalike watu wangu muhimu. So kila aliyekuja ni mtu muhimu sana kwangu. Hata bwana Mohamed kuja hapa ni muhimu, na wengine.
Si ndio? Mwitikio upoje lakini kwa mastaa wenzako ambao umewaalika wapo au excuse zimekuwa nyingi?
Mimi sijapata excuse hata moja. Mimi kila aliyemwalika Kanaidi anakuja. So hata sipokuja kwangu sio mbaya. Mimi nimealika VVIP, ndio maana ukiangalia katika posta zangu mimi sio tu kila mwenye maarufu au celeb ndiye nimemwalika. Kila mtu, mwingine unaangalia unani humjui, lakini kwangu mimi ni VVIP. Yaani mimi VVIP sio tu kwa sababu maarufu au kwa sababu star au kwa sababu celeb. VVIP ni yule mtu ambaye ana asilimia hata moja ya umuhimu katika maisha yangu. Huyo ndio VVIP. Yeah.
Mwijaku anasema wachekeshaji mnahudhuria sana matukio ya watu, mmeshindwa kujibrand. Nimejaribu kufuatilia pia wachekeshaji wenzako umewaalika, wakiwa hawajaja tuseme wamemsikiliza Mwijaku, wanajibrand sasa kwa mchekeshaji mwenzao hawaji.
Inawezekana. Kitu kama amejibrand ni nzuri zaidi, lakini katika maisha ni wewe, mama, maisha ni wewe. Sisi wasanii wengi 95% tunaishi katika maisha tu ya kuigiza, yaani hatuishi katika seriousness. Hiyo ndio ukweli usioweka. So mbaya sana wakati unaendelea kuishi katika maisha ya kuigiza, alafu mtu mmoja ambaye yeye ana maisha yake akakucontrol wewe uishi kama yeye anavyotaka. Mbaya sana. Mimi ni mtu ambaye mimi sijafanikiwa, nina shobo sana kwa kila mtu ambaye naona kanipigia hatua. Mimi ni mtu ambaye naishi kwa kuwashobokia sana watu. Mama, mimi nakushobokia sana wewe, unajua. Sio mimi mtangazaji namshobokia kwa sababu gani? Maisha tunatofautiana. Mwijaku ni mtu tu mmoja, unajua na maisha gani. Kuna siku nani Haji Manara alisema Mwijaku bwana ana shape kuliko mwanamke asijui, unajua. So ikitokea mtu kama eti Mwijaku kaambia mnakuwa kama macha nyinyi wote, ila kweli utakuwa una akili au kosa kiakili. Ishi wewe, yani wewe ishi. Mbosso kakuita mwanangu, oya mkali njoo bwana nitakupa 20,000. Nikiangalia tangu asubuhi sijala nisiende. Mimi naenda, sio Mbosso tu kangu. Hata wewe mtoto wako akizaliwa akiniita bwana kuna 5,000 mimi nakuja, kwa sababu maisha ni connection. Ustar sijui branding ni vitu ambavyo vipo. Ustar sio kila mtu anatamani kuwa star, wengi wanatamani kuwa mastar, lakini sio kila star anatamani kuwa star anaweza kuwa star. Umaarufu au branding ni tunu ambao Mwenyezi Mungu anakupa tu. So watu wengi wanaishi katika ustar, wanaonyenyekea sana mpaka wanakonda. So mimi niko tofauti. Mimi nikienda mtu akiniita naenda, hata naweza kukuta hapa kesho hapa. Mtu akinialika tukue na nusu na mtu wangu karibu naenda. Mimi sinaga sijui kwa sababu moja yako je kunipata hela umeme. Sasa mimi nimsikize Mwijaku au nimsikize sijui nani? Uongo, mimi si hivyo. Ila madogo ambao ustaa unapelekesha. Unajua kwa sababu kuna watu wengine ustaa unawapelekesha mpaka unajua jamaa mbona anakonda huyo? Mbona maarufu kia anakonda? Hana gari kia anaact na gari kubwa. Na maana sio range sio yake, kapost range leo kesho umuone nalo. So mimi tofauti. Mimi ni mtu ambaye kama sina gari sina gari, naendesha pikipiki. Tukutana kibao naendesha pikipiki. Kama nipewa BMW X5 yangu basi yangu.
Nimeona sielewi BMW, nimekuuzia wewe labda nimekuuzia yangu. Kwa maisha ndio sasa sina gari, nipo hapa nimekuja kwa miguu kutoka Gobarik hadi Tabata. Ndio maisha yangu.
Si ndio? Sasa ukiwa kama msanii pia tupongeze alichokifanya Simba, upo kwenye sanaa, mkali wenu pia.
Yeah.
Platnumz London imekuwa noma sana, show fulani amazing pia. Maoni yako kwenye hilo?
Sasa Diamond ile kawaida. Yaani Diamond huyu Diamond nimemchukulia mdogo Tanzania kwa wasanii wa music. Yaani Diamond namba moja, kitu iko kishajipa. Watu ambao tunamaliza. Umeona bwana? La tuambie dakika mbili tunamalizia.
Diamond.
Diamond ni msanii mkubwa namba moja Tanzania na East Africa. Ukikubali sasa, usipokataa sasa. Diamond aliyofanya hakuna msanii mwingine ashaye kuyafanya. Watu wengi wanasema Diamond sio wengine ameponda, hakuna aliyeponda. Ila unaweza kaangalia mwenyewe binafsi ukaponda mwenyewe kwa akili yako, ukajiuliza ukajijibu. Lakini hicho kifaa Diamond kile ni kawaida, inabidi alifanye muda mrefu. Diamond anapambana, pambanaji, anastahili pongezi sana. Mimi kuniambia sasa hivi msanii mwingine namba moja Tanzania nitakwambia Diamond. Na inawezekana hata miaka 5 au 10 hawezi kutokea msanii mwingine kama Diamond, kafanya vitu vingi sana. Ukimdhihaki basi kama unamchukia bia kuwa tu inspired naye, katoka Tandale, katoka Manzese, mtu mwenye uchungu wa maisha, mtu ambaye anahitaji mafanikio makubwa, hawezi kumchukia Diamond. Ukimchukia Diamond kuna wawili, kama mwanaume basi wewe mwanaume huku, mwanaume upande mwingine.
Ndio.
Lakini real gentleman lazima umpende, amkubali Diamond. Mwanamke ambaye anatamani mafanikio lazima amkubali, ampende Diamond.
Msanii wa kwenu vipi, ndugu yenu kabisa Harmonize, mnatamania naye awe hivyo kwa sababu katika list sasa hivi Diamond Harmonize.
Hapana, sasa hivi Diamond mimi nikampa Diamond Mario. Harmonize ni msanii mzuri by the way. Lakini sioni katika ule uchungu ambao kwa sababu kipindi Diamond yupo kama Harmonize alikuwa bado anapush sana kufanya kazi, lakini Harmonize sasa hivi utakumuuliza utamuuliza tu katika mapenzi labda Harmonize na Kajala. Sio msanii mbaya, Harmonize ni msanii mzuri sana, lakini apush muziki. Harmonize ana kipaji kikubwa, anaimba sana, lakini hustling kama za Diamond bado hajamfikia. Ndio maana Diamond tangu unamjuaje na yeye kunenepa, lakini Harmonize kidogo tu kanenepa, sio hivyo.
Si ndio?
Mkali, nikurudishe kidogo kwenye tukio lako hili. Umelita ni VVIP kwa maana kwamba watu fulani maalum. Siku mbili zilizopita palikuwa na birthday party ya Sophie Juakali. Alizungumza maneno ambayo mashabiki wengi sana wamechukizwa. Kama sikosei, Ashakum Sematusi alisema kwamba party yangu mimi sialiki na nimealika watu ambao wasanii wakubwa.
Yeah.
Sialiki nuka mikojo. Party yako umeandika VVIP kwa maana fulani maalum. Uone kama na wewe umelala mule ambapo Sophie amelala, umeweka fulani ambayo kuna baadhi ya watu hawezi kuja. Tusemeje hapa?
Hebu nitajie watu watatu tu VIP kwako wewe nione, ambao watu wa maalum, watu watatu VIP kwako wewe ambao unajua VIP. Umeona huu unamjua huyo? Au unamfahamu? Au unamfahamu? Lakini mimi ni VIP wangu. Lakini kwa Sophie akiona inawezekana akatavinuka mkojo. Kwa hiyo kila mtu ana VVIP kutokana na lifestyle yake. Me anyone can be my VIP bila kuangalia sura na ndio hapo unaona hapa sio maarufu lakini my VVIP. Huyu sio RJ DJ, lakini kwangu ni VIP. Kwa mimi VIP kama nilivyosema nyote mmekuja kwangu mimi ni VVIP. Sio vinuka mkojo, lakini kwa Sofia Melo inawezekana nyote kwake mkavinuka mkojo. So mimi VVIP ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika maisha yangu, yeye maarufu awe kilema, awe mbaya, awe mzuri, huyo ndo VVIP bila kuangalia umaarufu wa mtu. Sio kawalika maarufu. Mimi sijaalika tu maarufu. Mimi nimealika kila mtu ambaye ni VVIP.
Neno moja kwa ile ambalo amezungumza Sofia, neno lako ni lipi?
Mwanamke pia alielewa. Kwa hiyo mimi namwomba tu msamaha, alikosea iko.
Si ndio? La kumalizia bana, kwa siku yako ya kuzaliwa labda una dedication yoyote na nini?
Happy birthday to me 23 years, miaka 23 ni miaka mingi. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Miaka?
23. Nimezaliwa 2002 tarehe 5 mwezi wa 6. La kumalizia tarehe 20 ninapambana na Habibu Pengo.
Sema ukweli, miaka 19, sema ukweli.
Habibu Pengo. Mna 23, usinidogoshe bwana. La kumalizia tarehe 20 napambana na Habibu Pengo na gombania mkanda wa PSC kwa mara kwanza raundi 8. Sijawahi kupigana, Habibu Pengo ni mgumu, lakini inshallah Mungu yaye. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kukutana na watu wangu muhimu, mradi ni wage. Usijua ulingoza nkafa, unajua vile. Hiyo ndio lengo kwenye pambano. Kwa hiyo lengo sababisha kuita hapa ni kuaga. RIP mkali wenu.
Shukrani sana.
Asante.